Kichwa cha somo unaandika kuokoka. Kuokoka kwanza ni kumwamini Yesu Kristo na kuyatenda maagizo yake. Amen. Yaani kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kumwamini Yesu Kristo. Kitu cha pili kuyatenda maagizo yake. Kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wa 16. Amen. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ambao wanauelewa zaidi juu ya maana ya wokovu wakaenda mbali zaidi, wakasema duniani hakuna mtu ambaye ameokoka, kulingana na kwamba wanaelewa maana ya kusema huyu ameokoka na huyu hajaokoka. Kwa hiyo ndani ya kanisa kuna makundi mawili. Kuna watu ambao wanaenda kanisani lakini bado hawajaokoka, lakini kuna watu ambao sasa wanafanyaje, wameingia kanisani na wameokoka.
Wakikutazama hivi wanasema huyu hajaokoka. Wagalatia 5:16.
Manake nini? Kuna vitu ambavyo vinaashiria kwamba huyu ameokoka na huyu hajaokoka.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza.
Amina. Timiza kamwe tamaa za mwili, manake kuna vitu ambavyo ni vya mwilini. Kwa hiyo tukisema huyu ameokoka, manake kuna vitu ambavyo ni vya mwilini kwake vinakuwa havipo. Manake dhambi inakuwa haipo kwake. Lakini dhambi ikiwepo kwa mtu, manake huyu mtu tunasema bado hajaokoka. Amina. Tukisema huyu ameokoka, manake kuna matendo ambayo yapo hapa, yameelekezwa hapa, yametajwa hapa kwenye Galatia 5:16 na kuendelea hapo mbele. Yale matendo ambayo yametajwa, manake kwa huyu ambaye ameokoka hataki kuwepo. Hasa vikiwepo vitendo vya namna hiyo au vitu viovu vya namna hiyo, huyu tunasema bado hajaokoka. Wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Sasa mtu ambaye tunasema ameokoka, manake anatoka kwenye ulimwengu wa mwili anaingia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa unaposema mimi ninaokoka, manake ni kwamba huku unaachana sasa na huu uchafu, unaanza kwenda kwenye hali ya usafi. Kwa unapotoka kwenye uchafu unaenda kwenye hali ya usafi, manake huyo ndio tunasema anaokoka. Lakini mtu ambaye ameenda kwenye hali ya usafi alafu bado yuko kwenye hali ya uchafu, huyu hajaokoka. Kwa hiyo utakuwepo kanisani kwa kama unasindikiza wengine, utakuwepo kanisani kwa kama umekuja tu kusukuma sukuma na kusaidia kundi. Lakini ni afadhali ukatambua kwamba kuokoka ni muhimu. Amina. Yaani ukisema mimi nimeokoka, vitu ambavyo vinabadilika tu ni tabia tu. Amina. Kama mtu alikuwa ni mlevi anabadilika tabia ya ulevi. Kama mtu alikuwa ni mzinzi anabadilika tabia ya uzinzi. Kama ni mtu alikuwa ni mtu wa ajabu ajabu wa namna fulani, msengenyaji, anabadilika tabia za usengenyaji. Ila muda mwingine kwenye mambo mengine utamkuta shuleni, utamkuta darasani, utamkuta kazini. Hivyo ndio vitu vya mwilini vya namna hiyo havibadiliki. Lakini matendo maovu ndio ambayo yanabadilika. Amina. Yaani unakuta mtu anabeba Biblia anaenda kabisa kanisani hivi ameshika Biblia, lakini watu wakimuona sasa huyu bado hajaokoka. Nini? Kuna tabia ambazo bado ziko za huku. Manake ambapo alikuwa anatoka, manake kuna tabia bado anaendelea kuzifanya za huku. Achana matendo yake maovu, manake aje sasa kwa Kristo, unasema sasa tayari sasa mfanyaje? Ameokoka, amekubali. Lakini endapo amekuja kwa Kristo afu bado anafanya haya, manake huyu mtu bado hajaokoka na bado hajabadilika. Kwa namna nyingine tunaweza tukasema ni mpagani kama wapagani wengine. Amina. Kwa hiyo hata angekuwepo ndani ya kanisa tunamchukulia kama ni mpagani kama wapagani wengine, kulingana kwamba nini? Kuna matendo ambayo bado kwake ni maovu. Kuokoka kutaanza na wewe mwenyewe, sio kwamba kuna mtu labda atakuja kukuforce ya kwamba fanya hivi fanya hivi. Ndio maana hata unapomwendea mtu kumhubiria, unaanza kwa kumfundisha na kumwelekeza, lakini kubadilika ni yeye mwenyewe ataamua. Kwa hiyo mtu anaweza akawepo ndani ya kanisa, mtu anaweza akawa anajumuika sehemu tofauti tofauti na watu wengine kwenye makanisa, lakini akawa bado hajaokoka. Na kwa kuwa watu wa mataifa huwa wana uwezo wa kutazama na wana uwezo wa kuona, wanaweza wakasema kabisa huyu bado hajaokoka, lakini anaenda kanisani. Si kwa sababu kuokoka sio kuvaa tai, kuokoka sio kuonekana labda umeshika Biblia. Kuokoka ni tabia ambazo zinaonekana kwamba matendo ya asili umeyaacha, manake maagizo ambayo Biblia inakuagiza umeacha, kwamba hii ni dhambi, hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, unakiacha. Baada ya kubadilika, hata watu ndipo wanapoanza kukuona kwamba huyu sasa ameokoka. Amina. Some kitabu cha Isaya 66 sura ya kwanza. Tutaenda kusoma pia na Yohana 9 sura ya 31. Kwa ikiwepo dhambi yoyote ile, hujaokoka. Ndio maana nikasemaje mwanzoni, nikasemaje ya kwamba kuna baadhi ya watu wanasema hakuna mtu ambaye ameokoka hapa duniani, kulingana kwamba wanaamini ya kuwa hakuna mtu ambaye anaweza akakamilisha matendo ambayo yameagizwa kwenye Biblia. Ndio maana kwa tafsiri nzuri wao wakasema hakuna mtu ambaye amefanyaje, ameokoka hapa duniani. Kwa sababu kwenye kuokoka ni kitu kigumu, kwenye kuokoka ni process ambazo ni ngumu sana mpaka kuyafanya matendo kwa ukamilifu na ukakamilisha, manake ndipo utasema sasa ameokoka. Kwa hiyo bado ukiwa kwenye hizi tabia bado itakuwa ni ngumu kusema umeokoka. Amina. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 7. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Sasa mtu mbaya ni mtu wa namna gani? Maana ni mtu ambaye anafanya vitu viovu. Amina. Yuko ndani huko anasema nimeokoka, lakini bado anafanya vitu viovu. Maana huyu anachukuliwa kama ni mtu mbaya. Amina. Kwa Kwenye jamii hii ambayo tunaishi, tukisema huyu ni mtu mbaya, manake ni mtu ambaye anafanya vitu kinyume na maadili yetu labda ya nchi. Sasa kwenye Ukristo anaposema mtu mbaya na aache njia zake mbaya, manake ni mtu ambaye tayari ana matendo ambayo ni maovu. Hasa yale matendo sio mazuri, ni matendo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo aache njia yake mbaya na fanyaje? Amrudie Bwana. Naye Bwana anasema atamrehemu. Lakini hatua ya kwanza kubadilika ipo, manake hatua ya kwanza kuokoka ipo. Kwa hiyo ni wajibu wako sasa kuamua kwamba mimi nahitaji sasa kubadilika na kumgeukia Bwana. Ni wajibu wako wewe kuamua kwamba mimi sasa nahitaji kumuona nani? Kumuona Mungu. Amina. Tuachane na mambo ya dini au tuachane na mambo ya madhehebu. Achana kwanza na hayo. Yaani rudi nyuma kwamba mimi kwa nini ninaenda kanisani? Je, unaenda kanisani yani mategemeo yake baada ya kwenda kanisani? Maanake tunapotoa mguu tunaenda kanisani, matumaini yako ni nini? Yaani sababu gani nakupeleka kanisani? Kwamba sababu inayokupeleka kanisani, je, ni kwenda tu kanisani kwenda ukakae alafu na kuondoka, au sababu umejifunza kwa sababu gani tunaenda kanisani? Amina. Tunaenda kanisani kumwabudu nani? Mungu. Amina. Tunapoenda kanisani kumwabudu Mungu, lakini kuna mategemeo ya kwamba kuna uzima wa milele, ya kwamba kuna siku ya mwisho. Amina. Kuna siku ya kiyama. Kwa hiyo tunapoenda kanisani tunaenda kumwabudu Mungu na tukajifunze njia za Mungu, jinsi ya kuenenda, jinsi tupasavyo kuenenda. Kwa hiyo ukifika kanisani manake unatakiwa ujue kwenye kujifunza njia za Mungu kwamba jinsi gani natakiwa nienende, jinsi gani natakiwa nitembee, manake huko utaonywa, wakati mwingine utakaripiwa. Kwamba je, labda mimi ni mwanakwaya, manake naenda kwa sababu ya kuimba. Baada ya kuimba kinatokea nini? Hakuna kitu ambacho kinafanyika fanyika tu ili mradi. Amina. Kwa hiyo hata kwenda kanisani kuna sababu. Je, unataka kwenda mbinguni au unaenda kanisani? Je, sababu yako ni nini? Sababu yako ni sababu kubwa ni nini? Kwa hiyo lazima ujue kwamba kwa nini ninaenda kanisani. Amina. Lazima ujue kwa nini ninaenda kanisani. Tunaenda kanisani tukutane na Bwana, sawa. Lakini tunajua baada ya hapo kuna mapato au kuna matokeo. Na mtu ambaye hajaokoka, manake huyo mtu kuurithi ufalme wa mbinguni ni ngumu. Kwa sababu watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, Mungu hupendezwa nao, na hao ndio watakaonyakuliwa. Hakuna mtu ambaye anasema sio mtakatifu, huyu mtu sio mtakatifu, sema ataenda mbinguni, kwa sababu watakatifu ndio watakaoenda mbinguni. Hakuna kitu kiovu ambacho kitaenda wapi mbinguni. Sasa kitu kiovu ni kitu ambacho kina matendo ya huku ambayo bado ni ya nyuma, hakijayaacha. Sasa maana yake ukitaka kwenda mbinguni, maana yake lazima uyaache matendo ambayo ni ya nyuma, ndipo tuende tukamuone Baba. Amina. Kila mtu aliyopo hapa duniani anatakiwa kuokoka. Maana yake kila mtu aliyopo hapa duniani anatakiwa kuwa mtakatifu, kuwa kwenye hali ya utakatifu.